Tayari kikosi cha mabingwa wa nchi Simba Sport Club ambao wanaiwakilisha Tanzania kimataifa kimekwisha kutua jijini Dar es Salaam mara baada ya kumaliza kazi ambayo iliwapeleka kule Sudani. Basi wamekwisha kutua salama kabisa na wapo basi tayari jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuingia kambini na kujiandaa kwa mchezo ufuatao. Tarehe 10 watakuwa na kibarua cha Vodacom Premier League mbele ya Tanzania Prison kwa Mkapa saa 1 kamili za usiku. Basi nikuambie tu pasi na shaka utakuwa umezisikia story kuhusiana na Bernard Morrison pamoja na kocha mkuu wa Simba Sport Club kwamba kuna sintofahamu kati yao wawili hao kwamba hawako vizuri, that's why Bernard Morrison hakuweza kusafiri na kikosi kuelekea kule Sudani majuzi walipoenda kukipiga na Al Merrikh. Basi nina kauli ambayo ameitoa kocha mkuu wa Simba Sports Club Didier Gomes, amezungumzia kikosi kilivyotua, maandalizi ya mchezo unaofuata, mchezo ulikuwaje, lakini pia ishu nzima ya Bernard Morrison kuhusiana na wao wawili kutokuwa vizuri, na anachokisema yeye kocha ni kwamba wenyewe wapo vizuri, ila tu ni romance za chini kwa chini. Hebu tupate kumsikiliza huyu hapa kocha mkuu wa Simba Sports Club akizungumzia swala zima hilo la mchezo ulivyokuwa, maandalizi ya mchezo unaokuja, lakini pia kuhusiana na Bernard Morrison.
Yeah.
How was the match?
Yeah, the match was very tough. I think that if we cannot win, don't lose. So it was a good result, even if we have to correct some process, particularly in our offensive compartment. We are not enough efficient yesterday. We can do more. I'm completely sure, because we have a big talent, big quality, and to make a good offensive process. But we are satisfied. One point away. It means that we have already played too much away with 4 points in the pocket is a good performance. So, but now we need to finish the job at home, particularly and firstly against El Merreikh. Yeah, maybe it is why the match finished by a draw, because it's balanced. So they have a new coach, and I don't play in the same way with Simba, because the players are not the same. So of course they can know me on some points, but it's completely different the way Simba play and the way El Merreikh play. So now we have to focus on the next match on Wednesday against Prison in the league. It's very important, very important to be more close from Yanga and to put a very good pressure on them. And after we could be concentrated on the next match in Champions League. We will be a decisive match for sure.
Your team stays at the top of the table. How can you say about this?
Yeah, we for sure, for many people it is a big surprise, because we are with Al Ahly and Vita Club in this group stage. But myself, I'm not surprised. Like I say every time, Simba is growing up. Step by step, they advance, they progress. So we will see what can happen in the future. We need to stay humble. It's very important. But for sure, now Simba is among of the best team in Africa.
There are rumors between you and your player, Bernard Morrison, that you have a conflict because you selected him to play against the African Lyon in the FA Cup. He refused, and you decided to opt out from the squad.
There is no conflict between me and Morrison, believe me. I'm frank. I'm frank. He's very frank. I can say even that we have a good, very good relationship. We talk together, and I explain him my decision. But it is a family. A squad is a family, and we need to keep something confidential. So because we need to respect our team is very important. But I have not, like I said to Bernard, I have not any conflict with him, and it's the same for him. So everything is good, and I'm completely sure that he will help us to achieve our targets.
And why you left him from the squad?
It is the family matters. I don't want to talk about this, but everything is good. Don't worry. Morrison is a very good guy, very talented, like I said to him, but we can expect more from him, and for sure we will do.
Welcome back home.
Thank you, thank you.
Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club, umepata kumsikia nadhani. Lakini pia mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez na kocha mkuu Didier Gomes basi wameweza kukanusha kuwepo kwa tofauti kati ya mchezaji Bernard Morrison kama ambavyo taarifa zimeenea kupitia mitandao ya kijamii. Inaelezwa wawili hao Morrison na Gomes walihitilafiana baada ya Morrison kukataa kucheza mechi ya FA Cup dhidi ya African Lyon. Inasemekana baada ya Morrison kumtolea nje kocha wake kucheza mechi hiyo, kocha akamtoa kwenye kikosi na hana mpango wa kumtumia tena. Baada ya Simba kurejea nchini ikitokea Ethiopia, Barbara amesema Tanzania taarifa hizi ni za uongo na hakuna tofauti yoyote kati ya kocha na mchezaji yoyote akiwemo Bernard Morrison. Kwanza nimesikitika kwa kuwa hiyo ni habari ya uongo na ya kutengenezwa. Bernard Morrison alibaki Dar es Salaam kwa sababu za kiufundi. Ukianza kutengeneza habari za uongo unamsaidia nini? Simba imetoka kupata sare na pointi 1 ugenini. Wangehoji tumejipangaje hadi tumeweza kupata matokeo ugenini? Mwalimu anasemaje? Wachezaji wanafikiria nini? Mtu unahamasisha na kutengeneza habari yake haijengi. Na nimesikitishwa sana kwa sababu haisaidii timu wala mchezaji. Sio sawa, ni habari ya uongo. Kocha wa Simba Didier Gomes amesema hakuna tofauti yoyote kati yake na Morrison. Morrison kuacha Dar wakati wa safari ya Sudani haimaanishi wana tofauti. Morrison ni mchezaji mzuri mwenye kipaji, lakini yeye kubaki Dar wakati timu inasafiri kuelekea Sudani haimaanishi tuna tofauti. Kuna mambo yake ya kifamilia ambayo siwezi kuyaweka wazi na sababu nyingine zilizofanya abaki, lakini atajumuika na timu kwa ajili ya mechi zijazo. Mwisho wa kunukuu. Hayo basi ni aliyosema Barbara Gonzalez. Lakini pia kocha wa Simba kama ambavyo umepata kumsikiliza. Lakini pia kikosi kimefanyiwa mapokezi mazuri mara baada ya kutua jijini Dar es Salaam na wanajiandaa basi kuhakikisha kwamba wanaenda kukipiga Vodacom Premier League dhidi ya Tanzania Prison siku ya tarehe 10, lakini tarehe 16 watakuwa na kibarua kizito zaidi mbele ya Al Merrikh ikiwa ni mchezo wao wa marudiano. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, nilikuletea taarifa hii inaitwa Sports Lady Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Endelea kutufuatilia.